Code_Zinafunguka.
Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Code_Zinafunguka, tumewadia tena muda na wasaa kama huu. Naombeni muendelee kunitazama na kunisikiliza. Leo nimekuja na mada moja nzuri, nzuri sana, tena itapendeza sana. Labda niwaambie kitu kimoja kabla sijafungua hiyo mada na wala sijaendelea katika mada. Leo niwaambie kitu kimoja kwamba Mungu anatupenda na anatujali na anatuthamini sana. Lakini uwepo wa Mungu kila mtu anao na anatembea nao siku zote katika maisha. Mimi leo nikuambie kitu ambacho nimefika kukizungumzia, niiweke mada mezani na wakati ndio huu. Cha kwanza niseme, Mungu watu anaowakubali wa aina gani? Au watu wanaokubalika na Mungu wa aina gani? Basi mimi niwakaribishe muwe makini, muwe asikivu, kipindi ndio hicho kinazidi kuelekea. Kabla sijaenda mbele sana, niingie katika Biblia. Nisome somo moja ambalo linasema hivi. Tusome Luka sura ya 18 mstari wa 13. Lakini yule mtoza ushuru akiwa amesimama kwa mbali bila hata kuinua macho yake mbinguni, ila tu akajipiga-piga kifua kwa huzuni, alisema, E Mungu, uniwie huruma mimi mwenye dhambi. Na waambieni, huyu mtoza ushuru alirudi nyumbani akiwa amesamehewa. Lakini yule mwingine sivyo, kwa maana kila aliyejikweza atashushwa na kila anayejishusha atakwezwa. Mimi nimesoma padogo tu, lakini hii ni historia ile ya Mfarisayo na mtoza ushuru walivyoenda hekaluni kuomba. Nimesoma hapo kwa mtoza ushuru kwa sababu mhusika zaidi ni mtoza ushuru. Mimi niwaambieni, Mungu watu anaowataka na anawakubali yeye, wale wanaokubali kwamba wao ni wadhambi siku zote. Mungu anawataka watu hao na anawapenda na anawathamini. Mimi niwaambieni wazi kwamba ukitaka kuungama, cha kwanza kubali wewe mdhambi. Sio ukubali wewe mtakatifu. Unaenda kuungama kwa sababu ya utakatifu. Hapana. Kubali kwanza wewe mdhambi ndipo ukaungame. Na ukifika kule usije ukajivuna kwa Mwenyezi Mungu. Ukaanza kusema, Mungu, nilikukosea kwa uzinifu, nilikukosea kwa uwizi, nilikukosea kwa kufanya hiki. Yaani hapo utakuwa tu unajivuna kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakuwa hujajibeba wewe kadiri vile ulivyo, ila umeyabeba ya kwako, umeyapeleka kwa Mungu. Mimi nakwambieni kwamba Mungu anayemkubali yule mwenye dhambi. Fika mbele, piga magoti, kwa sababu hatustahili hata kumlalamikia Mwenyezi Mungu chochote. Hatustahili hata kumwambia chochote, kwa sababu hata hilo wazo lako analijua. Lakini yeye anachotaka ukiri katika dhambi zako kwamba mimi ni mdhambi.
Code_Zinafunguka.
Hapo Mwenyezi Mungu atatembea na wewe siku zote. Ataishi na wewe katika maono yote. Atakuwa na wewe katika njia zote. Kwa hiyo wapenzi wangu watazamaji, hili ndio gumu zaidi. Lakini niwape mfano mwingine ambao Kristo pia aliuzungumza wa yule mama mzinifu. Walimpeleka kwake ili lengo wampige mawe, lakini Kristo alisema kitu kimoja: yule asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Kiukweli wote walitawanyika, hayupo hata mmoja aliyethubutu kushika jiwe kumpiga. Inamaanisha pale ufunguo na ufungua kwamba kodi yake, kwamba inamaanisha Kristo alichosema, yoyote akikubali mdhambi ataweza kusamehe. Usipokubali kuwa mdhambi huwezi kusamehe. Ndio maana wale walijijua kwamba ni wadhambi walisamehe. Kwa hiyo kodi imefungwa padogo sana, ila wengi hawawezi Fahamu kwamba kodi ile imefungwaje, lakini imefungwa padogo sana, kwamba ukikubali kuwa mdhambi utajua kusamehe, usipokubali kuwa mdhambi huwezi kusamehe. Na wengi tuliokuwepo tunatafuta utakatifu mbele ya Mungu, lakini utakatifu sisi hatuna, wala ukamilifu sisi hatuna. Mungu mwenyewe amesema kwamba hayupo mwanadamu mkamilifu. Sasa sidhani kama mtu ukakaa kutwa nzima kuutafuta ukamilifu kwa ajili ya Mungu. Mungu anataka kutufidia sisi siku zote makosa yetu tunayotenda. Kama je, utatafuta ukamilifu, Mungu atafidia nini? Unataka kufanana na Mungu. Si lengo la kutafuta ukamilifu ni kufanana na Mungu? Kwa hiyo siku zote unapoenda kuungama dhambi zako, unachoenda kutubu dhambi zako, kiri wewe ni mdhambi. Mungu atakupokea na atakuweka katika njia yake na atakuinua. Na ukiwa katika dhambi utajua kusamehe, kwa sababu hutamuona mtu alichokikosea, bali utataka kufidia makosa yake. Utojali amekosea kiasi gani, utataka kufidia makosa yake. Sio utabeba kosa lake kama ni shida, bali utabeba kosa lake kama linatakiwa kufidiwa, kama Mungu anavyotufidia sisi katika makosa yetu. Kwamba Mungu anapenda sana kuyafidia makosa yetu. Tukienda kwa Mungu tukimwambia sisi tumekosea, Mungu anafurahi kwamba huyu amejua kwamba yeye yukoje, amekiri yeye yukoje, mimi nimekosea, sio mkamilifu. Kiri. Lakini wengi tuliokuwa katika majumba yetu, sehemu zetu za ibada, sehemu nyingi ambazo tunafundishwa ni kutafuta ukamilifu mbele ya Mungu. Mungu hawi hivyo hata siku moja. Mungu hamtaki mkamilifu. Ndio maana hata Kristo mwenyewe pia alizungumza pia, sikuja kutafuta walio wakamilifu, nilikuja kuwatafuta wale waliopotea. Sasa je, kama wewe unatafuta ukamilifu, Kristo utampata wapi? Na Kristo ndiyo njia ya kufika kwa Baba. Utampata wapi kama unatafuta ukamilifu? Kristo utamkuta wapi? Kwa hiyo kwa hali yoyote ile, mtu katika maisha lazima ujue namna ya kutembea na hiki kitabu, ujue namna ya kuwafurahisha watu na hiki kitabu. Maneno, Biblia ina maelezo, haina neno, ila ukifungua kodi ndio utapata neno. Ukifungua kodi ndio utapata neno. Haya yote maelezo, tunaweza kusoma habari nyingi humu za Yesu. Alipita sehemu fulani, alifanya hiki, lakini mpaka ufungue kodi ndipo unajua maana ya neno. Kwa hiyo katika maisha usipofungua kodi huwezi kujua maana ya neno. Mimi napenda sana kuwakaribisha katika kipindi changu Fungua Kodi, ambacho kila siku, kila wakati, kila muda kitakuwa katika chaneli hii. Asanteni sana. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Herbert Mumba, kwa jina ambalo nalipenda, lenye thamani, lenye furaha na Yungi. Karibuni sana katika hiki kipindi changu cha Fungua Kodi. Lakini bado nawajuza, hii Biblia ni mfano wa mwili wa mwanadamu, na nitafika niwaelezee maana jinsi ilivyokuwepo, ila kodi hizo zimefichwa. Hatujaelezewa mwili wa mwanadamu, ila tumeelezewa Biblia. Kwa hiyo Biblia yenyewe ipo katika mwili wako halisia wa kila mwanadamu, ndio Biblia. Kwa hiyo nitafika niwafungulie kodi hizo, nitafika niwajulishe, tutaendelea na kipindi. Asanteni sana.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.